Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewataka viongozi wote wa misikiti katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kila msikiti unakuwa na vitakasa mikono,maji tiririka na sabuni na kufanya ibada kwa kuzingatia umbali baina ya mtu na mtu, ikiwa ni njia mojawapo ya kupambana na maambukizi ya virusi vya Corona. Mwanahabari wetu Richard Steven anaripoti.
Alhadi Musa Salum amezungumza hayo wakati alipokuwa akiwaapisha kiapo cha maadili kwa mashehe wa kata wa mkoa wa Dar es Salaam, huku akisema endapo itagundulika kuna msikiti haujachukua tahadhari, basi italazimika kuufunga msikiti huo.
Na msikiti ambao hauna maji tiririka, watu hawaweki maji tiririka, ni vizuri ukazuiliwa hata watu wasiingie msikitini. Ni lazima maagizo ya wizara yafuatwe, maagizo ya serikali yafuatwe. Lazima tuvaane na sababu, na huo ndio Uislamu wenyewe. Tuvaane na sababu, tufuate yale maelekezo ambayo serikali yetu inaelekeza.
Katika hatua nyingine, Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema amelazimika kuifunga ofisi ya Shehe mkuu wa mkoa kwa siku 30 ikiwa ni njia mojawapo ya kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huu, huku pia baadhi ya mashehe walioapishwa wakizungumzia maagizo hayo.
Hatutiani hofu, lakini bado watu wanazembea taratibu ambazo zimeelekezwa na Wizara ya Afya. Na mimi napenda kupitia mkutano huu kuanzia sasa ni washauri maimamu misikitini kupitia kwenu mashehe wa kata, tuanze sasa kukaa misikitini kwa hatua, angalau ile mita 1 inayosemwa.
Na kama alivyozungumza shekhe wetu wa mkoa, ugonjwa huu umeshaingia, lazima tuwe na tahadhari kubwa na lazima tuwe na tahadhari ya hali ya juu, kwa sababu tutakufa vibaya.
Ilivyoelezwa na kama alivyoeleza wakuu wa serikali, wa wizara na wakuu wa afya. Kwa hiyo tutatekeleza lile ambalo lililotakiwa na wizara na lililotakiwa na serikali, tutatekeleza.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.